Tazama Swabirina TV, nuru katika imani.
Mwenyezi Mungu ambarikie Sheikh Hassan Ng'onyo pamoja na Sheikh Omar Muhia, awekee katika mizani ya kheri zao siku ya Kiyama inshallah. Sanjali na hayo taarufu, kwanza tunao ndugu zetu viziwi inshallah wameingia hivi sasa, at the usual, kama kawaida yao bila kukosa tunao. Lakini pia tunaye Ustadhi Ibrahim, ni mtu wa harakati na alim masha Allah, kuliani kwangu. Lakini baada ya hapo tunaye Sheikh Sabasi bil Kubra, ni al-Allama al-Mujahid al-Kabir, ni mtu wa harakati, ni shekhe letu, ni baraka yetu. Wallahi sisi tunajisikia furaha kwa yeye leo kututembelea sehemu kama hii hapa. Mwenyezi Mungu amlipe kwa kila hatua, amkunjulie riziki zake kwa upeo wa zaidi ya macho yake, lakini pia amtembeze dunia nzima kwa sababu ya harakati za kidini, na Allah amkubali yeye pamoja na sisi. Lakini kushotoni kabla ya Sheikh Omar tunaye mhadhiri wetu, habibi wetu, ameingia naye muda si mrefu, yuko kabla ya Sheikh Omar Muhia pale, naye ni baraka, kumuona kwetu ni faraja. Lakini pia akifuatiwa na Sheikh Omar Muhia mwenyewe ambaye ametualika katika hadhara yake hii ya Maulid, na sisi tunatia nia kwa sababu nia matia, nia ni farasi, tunaweka nia kwenda inshallah. Na kwenye hadhara tunaenda kwa mambo mbalimbali. Wengine tunapelekwa na mawaidha, wengine tunapelekwa na chakula. Wakati mwingine ilitakiwa atuambie kuna kuku wangapi ili tuende na mfuko kabisa. Lakini pia baada ya Sheikh Omar Muhia alokuwepo hapa alikuwa Sheikh Hassan Ng'onyo, ameondoka. Karibisha Sheikh. Lakini pia baada ya hapo tunaye anko wetu Mzee Yusuf pamoja na Mzee Seif. Lakini pia tunaye Sheikh Shafi Basalim ambaye leo tuko naye hapa, na leo tumemwomba tuende naye tukasali Ijumaa, maana siku nyingi tumesikia tumemisi nasaha zake misikitini. Kwa hiyo Sheikh Shafi tuko naye na tutamsikia kwa sababu hapa nyumbani kwake. Kwa hiyo tutasikia kilma chake kilichokuwa na baraka na nasaha yake. Lakini pia kuna wenyeji, lakini pia na waandishi wa habari wote mbele yangu. Lakini kwa sababu watu bado wanaendelea kuja, mufaja ametokea mzee wetu, shekhe letu Habibu Uthman Mazinge, naye tuko naye hapa, ameingia hivi sasa. Ni baraka kubwa, tunafurahi kwa hilo. Panapokuwa na watu wazima jambo haliharibiki. Na kwa taarifu yangu, nami ni Darweshi Uthman Michael, niko hapa mwenyeji wenu. Kwa hiyo nasema inshallah karibuni sana. Sasa kwa ajili hiyo tunaomba Sheikh Ibrahim atabaruk angalau hata dakika 3, atabaruku kidogo kwa kile atakachotupa, alafu baada ya hapo tutaona nini kitakachoendelea inshallah. Sheikh Ibrahim, tulikuja kwako kule Kigamboni ukatukaribisha. Kwa hiyo na leo angalau dharma moja tutukulipe na wewe. Karibu inshallah katika zawia hii.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi khalaqna wa awjadana fi hadha alalam wallahu alladhi baina alif wa lam wa mim. Amma alif huwa Allah ta'ala, wa amma lam huwa Jibril alayhi salam, wa amma mim huwa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Inna Allah tabaraka wa ta'ala kana wa huwa ala makan qabla khalq al-makan lam yataghayyar lahu amma kana alima ma kana wa alima ma yakunu wa alima ma sayakunu wa alima ma la yakunu law kana kaifa kana yakun. Wassalatu wassalamu ala man sumiya biism Ahmad ala wazni af'ala fazida fi awwalihi hamzatu litafdil aljinsi fasara ahmada thumma uskinat fa'ul kalima litamami libna'i alwazn fasara ahmada yuhmidu ihmada. Wassalatu wassalamu ala ashrafihi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wasallam, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, niko mbele yenu hapa katika zawia hii ya Sheikh Uthman Michael. Mwenyezi Mungu amnawirishe na amjaze kila la kheri na amfungulie mambo yake na sisi wote pia kwa ujumla. Nimejisikia furaha kubwa sana kwa sababu kama alivyo introduce mwenyewe awala mara, kasema alifika kwangu kule Kigamboni. Ni kweli kabisa alifanya vita kubwa sana, na mpaka leo shekhe wanauliza kila siku utakuja lini, na mimi nasema insha Allah huyu bwana ni mwamba atakuja, sababu huyu ni mtu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na sisi wote ni watu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Inshallah.
Na kama ilivyokuja taarifa hapa ya maulidi kubwa sana ambayo tumetaarifiwa, sisi wote ni watu ambao tunamfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yeye laulahu ma khuliqati shamsu wala qamar. Kama si Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam vitu vyote hivi msingeviona, kwa sababu ya nuru ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lamma arada khalqu mawjudat wa khafada al-ard wa rafa'a samat qabadan qabadatan min nuri Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu alipotaka kutuumba, kuumba vyote vilivyoko duniani hapa, cha kwanza alianza na nuru ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqala kunu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akaamrisha kwamba kila kitu kiwe katika nuru ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu fanyaje? Qabadan qabadan min nuri Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa hapa ndipo ambapo na sisi tumeambiwa katika sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tufate sunna ya Bwana Mtume Muhammad. Sasa kwa taarifu ya sasa hivi kulingana na muda, mimi niwaambieni kitu kimoja tu kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema laqad kana fikum rasulillahi uswatun hasana, hakika imekuwa kwenu nyinyi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kiigizo bora. Tunapaswa sisi wote tumfuate Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana unaona hata shekhe letu hapa anapofanya masala yote ya ilaji, akitaka kutusaidia tibu, watu tuna maradhi mbalimbali, anamtafuta Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amesema nini juu ya masala haya, basi anatusaidia. Shekhe anafundisha, anatusaidia katika dawa, lakini anatusaidia kwa visomo na anatusaidia kutufundisha. Kuna watu wanasoma kupitia Sheikh Uthman Michael. Miongoni mwa sunna moja ambayo shekhe, nadhani hii ndo na niseme kwamba sijawahi kukwambia, sasa nataka nikwambie, iko sunna moja ulifundisha na watu wengi mimi wamenipa taarifa kwamba athari ya kile ulichokisomesha wamekiona, na ni baada ya wewe kuja pale kwangu na ukafundisha ile sunna ya usiku ya rakaa mbili, ambazo rakaa zile kwa mujibu alivyoelekeza shekhe wetu, akasema mtu ambaye ana shida asimame usiku ule wa mwisho, ile theluthi ya mwisho, aswali rakaa mbili. Katika zile rakaa mbili, kila rakaa moja, rakaa ya kwanza soma alhamdu na surati Al-Kafirun, qul ya ayyuhal kafirun, naam, surati Al-Kafirun. Lakini akasema rakaa ya pili ataswali kisha na atasoma surati Qul huwallah, nafahamika maarufu. Kisha baada ya hapo itategemea afya yako ikiwa iko sawa salama, waweza ukakunuti kumwambia Mola wako kile ulichokuwa nacho. Lakini pia vile vile akasema kama hutaweza kusimama, basi katika kunuti waweza ukaenda ukasujudu. Ukimaliza kusujudu utatoa salamu, kisha ukitoa salamu Utaenda sijida tena. Swalie Mtume Muhammad. Ukienda katika ile sijida, nenda kamwambie sasa Mola wako shida zako. Sheikh alikisomesha na watu walielewa. Baada ya hapo watu walinipa mrejesho, akasema Shekhe, ile sunna imetusaidia sana, mambo mengi yamefunguka. Kwa hiyo Shekhe, kwa ujumbe wako sasa leo naufikisha rasmi. Waumini wengi wamefanikiwa kupitia hiyo, na haya ndio mafundisho ambayo tumefundishwa, tumfuate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukiona jambo lako kimbia kwa Allah, hakuna mahala pengine unaweza ukatatuliwa. Kwa hiyo inshallah mimi nifikie hapa. Sheikh, nikushukuru kwa ukaribisho wako uliokuwa mzuri na wote mliofika hapa kwa ajili ya zawia hii. Mwenyezi Mungu atulipe kila la kheri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Unatazama Swabirina TV, nuru katika imani.